Kristo aliwaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele.
Bwana ni Mungu wao. Heri taifa ambalo Bwana, ambalo Bwana ni Mungu wao. Ambalo Bwana, ambalo Bwana ni Mungu wao. Heri taifa ambalo Bwana, ambalo Bwana ni Mungu wao.
Sasa mmekuwa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni.
Utu wa zamani na uacha napata Bwana, nauvaa utu mpya. Utu wa zamani na uacha napata Bwana. Utu wa zamani na uacha napata Bwana, nauvaa utu mpya. Utu wa zamani na uacha napata Bwana. Mtoto wa Mungu kwa ubatizo, Kristo na sadaka. Utu wa zamani na uacha napata Bwana, nauvaa utu wa
Tulia, tulia. Yaani uko simu na kusimamia huko, achana nazo hizo.
Utu wa zamani na uacha napata Bwana,
Na wasimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda kwa kuwasaidia watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho wa huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana.
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze. Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze.
Viziwi asikie na bubu aseme. Akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba.
Mwanangu, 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 nimekuita itika wito. Bwana kaniita kwa sauti. Mwanangu, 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 nimekuita itika wito.
Ndugu zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Sasa kwa jina la hawa watoto wa Mungu.